Katika makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani ambaye nyumba yake ilivamiwa na kupekuliwa saa 11 alfajiri aliwasilishwa kama mshukiwa katika sakata ya ufisadi ya mabilioni ya fedha katika kaunti ya Marsabit. Vilevile jamaa wa karibu na waliofanya kazi na Ukur alipohudumu kama gavana wa kwanza wa Marsabit walitiwa nguvuni.
Get an ex parte warrant for search. They raided his home at about 5 a.m. They raided his wife's office, where he's not even part of, and some of the family members, in such a way as to depict as if he was not willing to cooperate.
Drama was totally unnecessary. In the end, it's not the drama that would count, it will be the evidence.
Involving 8.2 billion Kenya shillings. We have another one involving 1.9 billion Kenya shillings. And there are several others that we are yet to compute. But there are allegations of massive looting of public funds in the county government of Marsabit.
Utata hata hivyo wa iwapo walitiwa nguvuni uliibuka, pande mbili zilitoa taarifa kinzani.
Waziri Ukur Yattani is here to assist with investigation, not as a suspect, not as an arrestee.
They were arrested, but it's so important to clarify that during the arrest, the former governor Ukur Yattani, the people who attempted to block the commission from effecting that arrest and bring them here.
Sasa Ukur kupitia mawakili wake analalamika kuwa anaandamwa kisiasa.
We support the war against corruption, but this must not be weaponized by the Kenya Kwanza government, and it should not be used as a tool of intimidation or harassment, particularly targeting those in the former regime like my colleague.
There was an overreach, there was intimidation, and show of unnecessary force.
The issue of resorting to political parties, resorting to communities, and accusing EACC of intimidation is erroneous. We have times without number said that EACC is not a political party and we are not supposed to be dragged to issues of politics.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Marsabit ambapo gavana wa sasa Mohamed Mohamud alitiwa nguvuni na kupelekwa katika ofisi za EACC katika kaunti ya Isiolo. Kwa sasa Ukur na wenzake wanatarajiwa kufika tena mbele ya tume hiyo tarehe 2 mwezi ujao. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.